Taasisi ya kiufundi ya Lodwar baada ya moto kushika jengo moja la kufanyia ufundi hapo jana mwendo wa saa 12 jioni. Mwalimu mmoja wa chuo hicho, Daniel Sekona, anasema moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme na kusababisha moto kuteketeza jengo hilo lililokuwa la kufanyia ufundi wa mitihani.
Today we had just begun our exams, NITA exams, that we kicked early at 8 a.m. And actually what has happened, it was so unfortunate. There were students that were doing motor vehicle mechanics exam, and fortunate enough, they had already done their theory, and they were out for practicals. So I've just learned that the fire emerged. We were called because we were outside, and we ran, we found that there were a very huge blaze of fire.
Chanzo cha moto hatujui, lakini yale imechomeka ndani tumeona ni mingi sana. Tumeona vitu vya mainjini siko ndani, vitu mingi sana za maana ambayo zimechomeka ndani ya hiyo hall. Response ya zimamoto ilikuwa sawa, lakini shida yenye ilikuwa ni kuwa wachache. Wangelikuwa wengi na gari mbili na watatanga ingine ingekuwa inafuata, ingekuwa mzuri. Vitu mingi ingeweza kuchomeka namna hiyo. But wazimamoto wenye walikuwa sawa.
Naam, kumbuka mtazamaji.